Natumaini nilikuwa nimewaambia Mungu alikuwa amejitukuza. Tulipokuwa tukianza maombi, Roho Mungu alisema kwamba kuna mtu mwenye amekuwa na maumivu makali kwa uti ya mgongo. Na nikaomba Mungu amlete. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama, kwa uti wa mgongo huwa unasikia vipi? Unasikia vipi? Kupasuka. Mungu anakufungua.
Baba, naachilia moto. Maana umekamilisha unabii wako.
Yes.
Baba, umekamilisha unabii wako.
Yes.
Naachilia moto sasa.
Yes.
Unabii wako umetimia.
Yes.
Mnenda.
Yes. Yes. Yes.
Mtoto baba. Mtoto baba. Zanzibar. Nani aliwaleta?
Yes. Ni mwalimu wa huko.
Mwalimu wangu. Huyo mwalimu ni mwalimu wa funzo, anafundisha nini?
Ni mwalimu wa kuwekea watu vitu vibaya mwilini. Na alafu mimi tangu siku hiyo mimi sisikii vizuri, na siku ya kuingia nilisikia kama mbele navutwa na huko nyuma. Mimi nilikuwa siwezi kwenda huko mbele, naenda tu nyuma kwa nyuma, kati ya kama hatua za kama mita 8 hivi. Sasa siwezi, sijui nitafanya nini kwanza kwa kati ya dakika hii.
Mpatie Yesu maisha yako.
Nampatia Yesu maisha yangu kwa sababu hata kama ni mwana kizalia cha Islam.
Mama, kuna maagizo yote ulipewa kuhusiana na maisha? Kuna mtu alikwambia utafute shanga na hivi rangi hizi hiyo namba?